Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi sasa tutaenda kwenye neno la Bwana katika mchana wa leo. Tutafungua Biblia zetu. Tutafungua Biblia zetu kitabu cha Warumi. Basi tutasoma mstari wa 26 hadi 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kisha tutaongeza Waefeso sura ya 6 mstari mmoja wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuomba mchana wa leo ukazungumze nasi kwa njia ya neno lako. Karibu tubariki, karibu tuinue, utupeleke hatua nyingine katika kukujua wewe na katika mahusiano yetu sisi na wewe. Lifanye neno hili liwe hai katika nafsi zetu na roho zetu, lakini pia umtumie mtumishi wako kufikisha ujumbe uliokusudia katika mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Ndio, tumekuwa na wiki ya Roho Mtakatifu, msisitizo wa Roho Mtakatifu ambayo ndio imeisha wiki hiyo iliyoisha, na tulikuwa na semina katikati ya wiki, tulibarikiwa sana mpaka kufikia Jumapili. Lakini leo niliona niwe na somo linalohusiana na Roho Mtakatifu pia, na nikaupa ujumbe wa leo somo linaloitwa kwa nini unapaswa kuomba katika Roho. Labda linaweza kuwa ni somo jipya kwetu au tumesikia na kuelewa kwa namna nyingine, lakini leo nataka niangalie kipengele hichi kidogo, lakini cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kuomba katika Roho. Kwa nini unapaswa kuomba katika Roho? Kwa nini uombe katika Roho? Au pengine huwa huoni umuhimu kwa sababu unaomba maombi yako, umemaliza ulichotaka kuomba, basi unasubiri Mungu afanye. Lakini mchana wa leo nataka kuongelea kuomba katika Roho. Kuomba katika Roho kulingana na maandiko tuliyoyasoma, na Biblia inaongea sana kwa kina mambo mengi yanayoelezea somo hili. Kwa hiyo kipande hiki cha somo sio somo zima la maombi. Maombi ni somo pana, lakini naongelea kipengele hichi cha muhimu sana kinasema kuomba katika Roho. Kwa nini tunapaswa kuomba katika Roho? Washirika au waamini wametiwa moyo sana katika Biblia kuomba kwa ajili yao binafsi, lakini pia kuwaombea watu wengine kama njia ya kupokea baraka za Mwenyezi Mungu au kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambazo anazo kwa ajili ya watu wake. Kwa maombi ni kitu ambacho hatuna namna ya kuweka pembeni tunaposema tunamwendea Mungu. Maombi ni sehemu ya muhimu sana katika mahusiano yetu sisi na Mungu. Biblia kwa ujumla inaelezea watu wa Mungu waliotutangulia tangu kule nyuma wakifanya ibada na maombi, na mpaka katika Agano Jipya, na hata leo tunajua tunamwendea Mungu pia kwa njia ya maombi. Kwa hiyo maombi ni jambo la muhimu sana, lakini pia ni wazi katika neno la Mungu kwamba maombi wakati mwingine hayafiki, yanafanyika lakini hayawi na matunda kutokana na kwamba yamefanywa kwa njia isiyokuwa sahihi, kama tutakavyoona katika mafundisho au mahubiri ya mchana wa leo. Kwa hiyo leo tuangalie kwa nini wewe na mimi tuombe katika Roho. Hebu turudi tena sasa katika vile vifungu tuvisome sasa na uelewa huu niliokwisha kusema. Tuanze sasa Warumi tena 26 hadi 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu, au sawasawa na mapenzi ya Mungu. Twende kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu, mkiomba katika Roho. Kwa leo tutaongelea hili somo. Haya, tunajibu swali. Kwa nini unapaswa kuomba katika Roho? Sababu ya kwanza au somo letu la kwanza ni kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo. Hatujui kuomba itupasavyo. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze katika maombi. Na watu ni maspecial, yani wao wanaweza kusema quote and quote, mimi kazi yangu ni maombezi. Lakini unaombaje ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema hatujui kuomba, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba. Angalia, Roho Mtakatifu ametumwa kama msaidizi. Ndivyo Biblia inasema. Yesu alifafanua kwa wanafunzi wake, anasema atakapokuja huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli, atawaweka katika kweli yote, atawafundisha na kuwajulisha na kuwakumbusha mambo yawapasayo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaidizi, anaitwa msaidizi. Kumbe hata katika maombi Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Udhaifu gani? Kwa maana hatujui kusali itupasavyo, kuomba itupasavyo. Maana tunapaswa kupokea mambo mengi kutoka kwa Mungu, lakini hatujui. Sasa kwa kuwa hatujui, tunaachwa hivyo hivyo. Tunapewa Roho Mtakatifu, anatusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe specialist wa maombi Roho Mtakatifu. Basi hapa tena sio kwamba wewe unajua kupanga maneno, sio namna ya kujua kupanga maneno na kumaliza kwa kusema naomba haya yote katika jina kubwa lipitalo majina yote, jina la Yesu, amen. Mstari huu unaninyenyekesha. Sijui mwenzangu wewe. Hebu tuwekee tena kila mtu aweze kujua haya hayatoki kwangu, yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Anasema, tupatie ule mstari wa Warumi. Hapo tunachukua Warumi sura ya hiyo 26, mstari wa 26 sura ya 8. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Sasa hapa anasema lakini Roho mwenyewe hutuombea. Umeona? Tuishie tu hapo. Hatujui. Hebu piga nafsi yako useme sijui. Usije ukawa unajiona na unajiweka mbele, unasema mimi najua maombi yote bana we. Hawa waombagi, mimi najua maombi yanapigwaga saa 6, saa 7, saa 8 wakati watoto wamelala. Maombi hapo yanakwenda bila kizuizi. Nani alikuambia hayo? Mimi nasikilizaga watu bana wanajua kueleza maneno, alafu nakuta washirika wasiojua. Wanafikiri akiamka saa 9 kamili hapo ndipo malaika wako wazi kubeba maombi kuyapeleka kwa Mungu. Nani alisema? Kwa hiyo tunaambiwa hatujui vizuri, tuombe, lakini na uelewa ya kwamba hatujui kiusahihi, tunahitaji msaada. Na msaada huo hautoki kwingine, unatoka kwa Mungu mwenyewe. Kama vile hatuwezi kujiokoa, tunatamani kuokoka, wokovu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Kama vile Biblia inasema kwamba mmeokoka kwa imani katika Yesu Kristo, hata imani yenyewe inatoka kwa Mungu. Kumbe Mungu yani ameweka kila kitu, anatupatia, anaweka hapo. Ni sisi sasa kuvichukua hivyo vitu na kuweka katika maisha yetu. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Tafsiri za Kiingereza zinasema for we do not know what to pray for.
What to pray for? Hatujui. We do not know. Unabanwa kwenye kibano. Maombi ya haraka haraka pale kuja yatakuja, utaanza kusema unavyofikiria ndivyo inavyotakiwa iwe, lakini kumbe unaomba labda unalaani au unatukana. Adui zangu wote waliojipanga na wakatilia mbali, upanga wa moto ushuke uwalambe. Haya, utasema kwenye Zaburi mbona ipo mahali fulani, lakini Biblia katika Agano Jipya inakufundisha nini? Waombeeni wanao waudhi, wapendeni adui zenu. Standard imepanda juu mno, juu sana, na hiyo huwezi mwenyewe, unahitaji msaada, unahitaji msaada. Yakobo ametuambia jambo fulani kuhusiana na swala la maombi. Hebu tuangalie Yakobo 4 mstari wa 3 kuhusu maombi yasiyo sahihi. Yakobo yeye anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Tuishie tu hapo. Hata kuomba mwaomba lakini hampati. Alafu anasema kuna sababu kwa nini hampati. Mwaomba vibaya, maana nia yenu ya nyuma ya maombi hayo sio nzuri. Lakini moyo na akili za binadamu ni ngumu kuzielewa, hata we mwenyewe wakati mwingine hujielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata we mwenyewe wakati mwingine hujielewi, unafikiri unachokifanya ndio sahihi, lakini Biblia inatuambia tunaweza tukaomba mambo mengi alafu tusipate chochote, tunaambulia patupu, yani maombi tupu. Kwa nini? Mwaomba vibaya. Vibaya gani? Nia iliyo nyuma ya maombi hayo sio sahihi. Maana mwisho wa siku jambo hilo likitimia, hautakuja kumtukuza Mungu, lakini unataka kutumia hivyo vitu vibaya, matumizi mabaya. Kwa nini unaomba unachokiomba ni jambo la muhimu sana. Tafsiri za Kiingereza tulisoma inasema because of bad motive. Your motive is not good. Sababu ya maombi nyuma ya muhimu sana. Ndio maana Mungu anaweza akafanya mambo makubwa kwa mtu ambaye watu hawamtegemei wala hawamuwazi, lakini yeye kamlingana Mungu wake. Nia yake, kusudio lake limekaa sawa, mambo yake yatasikilizwa kwa Mungu. Mungu atusaidie sana ili tunapomwendea katika maombi tumuombe vizuri. Tunapoomba maombi yetu yasikilizwe, lakini tuombe vizuri na sio vibaya, kama Yakobo anavyolalamika hapa kwa Wakristo. Ukisoma eneo kitabu cha Yakobo, huyu anasema vita vyatoka wapi? Mnapambana, mnagombana, mnavutana, huyu anang'ang'ania kile. Ombeni kwa Mungu nanyi mtapewa. Lakini mnaomba, najua mnaomba, lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Watu wa Mungu, tunaitwa kumwomba Mungu, na Mungu ni mwema, atatubariki. Hebu tuangalie katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Amesema nini kuhusu maombi? Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Maneno yao kuwa mengi. Hebu mgeukie jirani yako mwambie maneno mengi. Mtu anafikiri akisimama mbele za Mungu akanena maneno mengi, ukalisema lile lile, ukasema hili na lile, ukasema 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 na maneno mengi, na unafikiri ndio Mungu amesikia. Unadhani Mungu ana masikio? Hatujasema usije ukaomba ukataja hiyo, lakini angalia tu kwanza hapa vizuri, pole pole. Anasema basi msifanane na hao watu wa mataifa wanaofikiri watasikilizwa kwa sababu wamesema maneno mengi mbele za Mungu. Tena neno kupayuka payuka maana yake ni kusema bila bureki. Tafsiri za Kiingereza zingine zimetumia neno babbling, With many words. Papala, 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 papala. Ndicho anachozungumzia pale. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Haina maana sasa tusiombe kwa sababu Mungu anajua tunayohitaji. Hapana. Lakini anajali hapa anatuonyesha umuhimu wa kuomba vizuri na kutokujikinai kwa sababu ulisema maneno mengi labda kwa sauti sana au basi ukarudia rudia na nini. Tafsiri za King James anasema with repetitions of words, yani kuyarudia rudia maneno maneno maneno, ukarudia rudia ukafikiri basi Mungu ashasikia. Nimeyasema vya kutosha. Katika Luka 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ikawa Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Huyu jamaa akamwona Yesu anasali, akatamani jinsi Yesu mara kwa mara anaenda naomba. Wakati mwingine anachukua muda mrefu, anasema hivi huyo huwa anaomba manini? Mbona mimi nikienda hapo hapo tu yameisha maneno, nimepiga na usingizi. Sina si utufundishe yale unasaligi. Maana hata Yohana yeye wanafunzi wake aliwafundisha namna ya kusali. Yesu akawaambia, msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko wapi? Mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuyaye au kila aliyetukosea. Hebu sikiliza hapo. Anawafundisha namna ya kusali. Hii sala ya Baba yetu ukiangalia kwa kina inatoa framework ya mambo muhimu katika sala zetu ambazo mara nyingi tunayakwepa, tunayaruka, tunakimbilia kutaja taja mahitaji yetu tu. Lakini kwa mfano ukiangalia hapa anasema unapokuwa umeenda kusali kwa Mungu, hakikisha pia unaomba usamehewe dhambi zako. Lakini katika kuomba kusamehewa dhambi zako, lazima pia uwe umetengeneza na watu wanaokuzunguka. Una maneno na watu wa familia, mume wako, mke wako, watoto wako, wazazi wako. Kama una maneno na majirani zako kwenye mipaka, shambani, kazini, kama uko na maneno nao wamekutendea dhambi, anasema utusamehe sisi nasi, Kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiae au kila aliyetenda dhambi dhidi yetu. Ndio tafsiri zinasema hivyo, tunamsamehe. Umeona, hiyo ni kitu kinachoendelea, sio niliwasamehe. Kwa kuwa na sisi tunawasamehe. Ndugu zangu, hii sio kazi nyepesi. Ndio maana pale tulisema ukiongozwa na Roho unaweza kuwasamehe na kuwaombea adui zako, kwa sababu unajua katika mahusiano yako na Mungu lazima uanze kupanda na kufanana na Kristo ambaye tulipokuwa tungali wenye dhambi alitusamehe, akatufia, akatangulia kusema Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Lakini wewe unashika bango, mtu kafanya hivi, basi ndio bango unalokaa nalo. Mimi sitaki hata kuonana naye. Unakimbia na kanisa hili, unaenda sijui wapi. Utaenda kusalia wapi ambako Mungu atakusikia wakati umeacha umefunga mlango wa kukutana na ndugu yako mahali hapo? Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza? Nakwambia ukweli, huyo Mungu naye kimbia kwenda kumtafuta airport akusikia akusaidie, wakati umeacha umekwazana na ndugu yako, unasema mkionana hapa unasikia kufa kufa. Nakwambia hata kusikia huko. Malizana na ndugu yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kanuni ya mbinguni, kanuni itakayokufanya usikilizwe na Mungu. Na huu ndio Ukristo. Huu ndio Ukristo. Sio unaacha umeharibu haribu na haribu haribu, unasema mimi naenda kuanzisha kitu changu huko. Si kwanza tu, Mungu atakuwa na Mungu gani atakuwa na wewe?
Hebu sikiliza hapa anaposema utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye. Sikia mzigo wa kusamehe. Sikia mzigo wa kutafuta upatanisho. Sikia mzigo wa kuweka amani. Ndio maana mahali fulani katika Biblia tunapokuwa tunaongea na watu wa familia, neno la Mungu linasema jua lisichwe na uchungu ungalipo. Mume na mke, sasa jioni imefika, ni saa ya sala ya jioni. Mnaweza kusali pamoja au kila mtu anakimbia zake anaenda ndani ya chumba peke yake kwa sababu amekuudhi, na ikibidi ukalale chumba kingine kabisa, hutaki muonane. Kama hamwezi kusali pamoja, naamini hata chumbani hamtakaa pamoja. Mumeshindwa kusema pamoja, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maana unajua utaenda kugonga pale mahali kama mmesema msali kwa sauti, utusamehe dhambi zetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Alafu jamaa limekaa hapa, haleluya, Bwana utusamehe. Yaani unasema hili silisamehe kabisa. Ndio maana jua lisichwe na uchungu ungalipo. Mkimaliza jioni, saa ya kula chakula cha jioni, mtakaa pamoja, mtatazamana mezani. Sio kila mtu atakuja tu anachukua chakula chake chuchu anaenda kujikalia kwenye na TV, anajifanya anaangalia TV, lakini moyo linagonga kweli huku ndani. Mtakaa kwenye meza, mtatazamana usoni, mtacheka na watoto watawaona, mtabasamu. Mtaanza kuwauliza watoto, anasema dadi ulikwenda wapi, mama mambo vipi leo, na mtaongea pale mezani kwa sababu ushamaliza. Lakini wewe unabeba limzigo unalala nalo na usiku haulali. Kesho unaamka unafurumuka unaenda kazini. Mtu utakayekutana naye mlangoni kama kuna mlinzi, wewe mlinzi mjinga sana wewe. Hujasikia nimegonga honi hapa, umechelewa, ulikuwa wapi? Kumbe yani umepiga tu bi, alikuwa ndo amesimama pale anataka aje, we tayari hasira zako na mke wako au na mume wako umeshaanza kumtwisha nani? Huyu mlinzi. Ukifika kule ofisini wafanyakazi hawakai, ndugu yangu, ni moto, kwa sababu hujamaliza tangu kule wapi? Nyumbani, na shina la uovu linawachipukia watu wengine. Lakini anaendelea kusema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Mstari wa 5, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Hapo anatuonyesha kwamba maombi lazima yawe endelevu. Omba, usichoke. Endelea kupeleka hoja yako mbele za Mungu bila kufanya nini? Bila kuchoka. Mungu hakupi tu kwa sababu wewe ni baba yake, lakini pia vile unaenda tena na tena kumkumbusha jambo lile lile. Mstari wa 9, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huo ni uthibitisho ya kwamba maombi yana matokeo. Mpe Bwana makofi hapo. Maombi yana matokeo. Ndio maana kule mwenzetu Yakobo ametuambia mwaomba lakini hampati, kwa vile mwaomba vibaya. Lakini hapa tunaambiwa maombi yana nini? Yana matokeo. Endelea mstari wa 10, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba, weka na mama pale, ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akiomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Angalia, anasema hakuna mzazi yeyote atakayempa mtoto wake kinyume na jambo jema aliloomba, na anaweka extreme opposites, contrast kubwa sana. Mtoto anaomba mkate, wewe unaenda unachukua jiwe. Napendaga sana kulisema hili kwa sababu yani linatuonyesha jinsi ambavyo Mungu alivyo wa kutumainiwa na kutegemewa. Mtoto anakuomba mkate, halafu ulikuwa mle ndani labda mama ulikuwa umechelewa, unasafisha safisha, mama naomba mkate niwe nakula mkate. Unamwambia subiri nakuja. Mama jamani, kidogo kamkate. Alafu unainuka unaenda unaleta, unachukua kajiwe kutu unakula jiwe hili. Yuko hapa huyo baba atakuwa akili yake ina matatizo, itakuwa ina tatizo la afya ya akili. Mtoto anakuomba mkate, mnamleta jiwe. Yaani utakuwa kwa kweli, yani itaingia kwenye historia. Mama yangu alikuwa ananiambia kwamba miaka ile ya nyuma kulikuwa kuna njaa kubwa sana, na hivyo wanaume wanaenda mbali sana kuhemea kutafuta chakula. Wanaweza wakaenda tangu asubuhi wakarudi jioni sana, au hata wakalala huko. Sasa wakileta kachakula kadogo ndio kinakuja wanapikwa wanakula. Sasa watoto kabla hawajarudi kule walikwenda kutafuta chakula, watoto wanaanza kulia, wanaomba chakula. Nasema wazazi walikuwa wanaweza wakachukua chungu wakawasha moto, hao ni wakina mama, alafu wakati wanawasha moto wanawahi wanaweka mle mavitu vitu kama majiwe manini. Kwa hiyo mtoto anasogea pale, tunachochea viive, vinaunguruma mle. Kumbe kuna mawe, wakisubiria chakula kifanye nini kije. Sasa ila siamini kama walikuwa wanachukua lile jiwe na kumpa mtoto, kwa sababu mtoto atasema mama, mbona hili jiwe? Lakini pale walikuwa tu wanawafundisha subira. Wanafunika pale, wanasikia kutokota, viko vinakuja, the process is going on. Baba akileta kile chakula, basi mara moja kinachemshwa haraka haraka, watoto wanapata chakula. Lakini hakuna mzazi atakayeweza kumpa mtoto wake jiwe badala ya mkate, nyoka badala ya samaki. Labda kwa wala nyoka huko, sijui nchi gani huko wanakula manyoka nyoka, labda anaweza baba naomba samaki, samaki, atampata nyoka, vinafanana fanana labda, kwa sababu wao wanakulaga na nyoka. Lakini kwa Waisraeli nyoka zilikuwa haziliwi, kwanza zilikuwa najis, na mila na desturi nyingi watu hawali nyoka, nyoka ni adui. Kwa hiyo Mungu au Yesu anafundisha nda kama mzazi hawezi kumpa mtoto wake nyoka, ndivyo ilivyo Mungu hata kupa nyoka ukiomba nini? Ukiomba samaki utapewa samaki. Na samaki si mnajua jamani, kanda ya ziwa, Pastor Patroba fanya hivi mkono kidogo, kanda ya ziwa, huyu rafiki yangu yeye, na nyie ni kanda ya ziwa eh? Si mnaelewa kanda ya ziwa kichwa kilivyo kitamu eh? Sato yule bwana unakula na kichwa kile. Pastor Patroba hapa, yani usimnyime kichwa cha samaki. Sasa anaomba samaki alafu unamletea nyoka. Yani hata kuelewa, hata kuja kuelewe. Lakini pale pia anasema kwamba au aombe mayai alafu wewe ufanye nini? Umpatie nini? Nge. Nge ni adui, anang'ata, na mtoto anaomba yai, wewe unaleta nge. Yaani kwamba ni kwamba Mungu atatupatia kilicho chema kabisa tunapoomba. Sasa ule mstari wa 13 unanipa raha sana. Unaendana na somo ambalo niko nafundisha hapo kwa karibu sana. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hebu angalia kwa makini huu mstari. Hasemi hatazidi sana kuwapa yale mlioomba, lakini ameweka na jibu la kitu ambacho unatakiwa uombe kwanza. Amesema Roho Mtakatifu, wameomba wafundishwe namna ya kuomba, namna ya kusali. Sasa katika mlolongo wa mafundisho ya namna ya kusali, anasema maombi yale ambayo yana manufaa sana lazima yahusishe kuomba Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu ndio atatusaidia sasa katika udhaifu wetu, ili tunapoenda kwa Mungu tuombe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumpigia makofi Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Asante Yesu, asante Bwana. Naona hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao. Ndugu zangu, mtu mwingine asituambie zaidi ya ukweli huu. Ukweli ni kwamba tunapomuomba Mungu, tukamuomba tupe Roho Mtakatifu, atatupa sana, atazidi sana kutupa Roho Mtakatifu. Ili huyu Roho Mtakatifu kama Yesu alivyofundisha kwa wanafunzi wake, anasema atawaweka katika kweli yote. Iwe kweli ya maombi yupo, iwe kweli ya mafundisho yupo, iwe kweli ya miujiza yupo, iwe kweli ya amani na faraja yupo, iwe kweli ya tunda la Roho yupo, iwe kweli ya miujiza, unabii na mengine yote, Roho yupo. Huyo ndio kaachwa duniani kulijenga kanisa, kuwajenga Wakristo waweze kukaa katika Bwana. Naenda, sitawaacha yatima, bali nitawapa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuambia hapa kwamba mimi mzazi wangu alipofariki, nilikuwa jamaa tu mwenye miaka karibia 20 na kitu hivi, lakini siku nilikuwa shule, siku baba nilipopata habari ya kwamba baba amefariki, niliuona ule uyatima ni wa ajabu sana. Ni experience ya ajabu. Kama umefiwa na baba yako ukiwa bado mdogo, 20 hivi miaka na kushuka chini, yani unaisikia kweli kweli, unatikisika. Sikuona mbali, sikuelewa tena kama kuna dunia inayonistahili kwa sababu nimeachwa yatima, na sikuona kama maisha yanawezekana bila baba yangu, kwa mazingira niliyokuwa niko karibu na baba yangu. Lakini ukweli ni kwamba baba alikuwa ameondoka. Ilinichukua muda kuadjust. Niliwahi kuambia hapa kuna jamaa mmoja alikuja ofisini kwangu nikiwa mwalimu wa chuo, akawa anaomba msaada, apewe scholarship, asaidiwe, alipiwe karo na chuo. Tulikuwa nazo hizo scholarship. Kwa hiyo alipoenda kule ofisini akajieleza kama labda hii mpaka umuone Mwalimu Abel. Akanifuata nyumbani kwangu na akiwa na barua ameandikiwa kutoka kwa ofisi ya kata. Akaniambia, Pastor, mimi naomba, mwalimu, naomba nijiunge na chuo ila hela sina, lakini naomba chuo kinisaidie. Nikasema, oh, chuo kikusaidie? Ndio. Kwani wewe unafanya kazi gani? Akasema mimi, akaelezea, nafanyaga mambo ya kilimo kilimo. Sasa hizo hela unaweka wapi? Akasema nina familia na mke na watoto watatu kabisa. Akasema, oh, kwa hiyo umeelewana mke wako? Ndio. Sasa simkate sehemu moja mnana. Akasema, pastor, mwalimu, nikwambie mimi ni yatima hapo unavyoniona. Jamaa na mke na watoto watatu, lakini ananiambia ni yatima. Kwa hiyo naomba msaada wako unihurumie. Hata ndugu sina. Nikasema unajua hata mimi ni yatima. Lakini yatima aliyekwisha pata uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema sitawaacha nini yatima. Kuna watu wengine wanabaki yatima hata wameshakuwa, hawatakiwi kuitwa yatima, wanataka tu waitwe nani yatima? Pasa Mwende, na wewe unataka tukuite yatima jamani? Wewe sasa hivi umekubuhu. Una masimulizi tu ya kusema alikuwepo na baba yangu. Pasa Patroba anazoea zoea. Nilimsikia anasema mama yangu kabisa ameenda jamani, mama yangu. Nikasema ni sawa, mimi baba yangu na mimi alienda, ila tutazoea pole pole. Sasa huyu Roho anapokuja anajaza pengo la uyatima. Sitawaacha yatima, nitawapa Roho atawasaidia katika maeneo yote. Nampenda Roho Mtakatifu. Atawafundisha, atawakumbusha, atawajulisha yajayo, atawaongoza kuomba. Sasa unataka nini jamani? Alafu tukisema jamani unahitaji kuomba Roho Mtakatifu, wanatuletea mafundisho gani haya nayo tena? Si ndio hayo Biblia inasema?
Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Oho, ni msaidizi pia kumbe katika masuala ya maombi. Kwa hiyo niwatie moyo mchana wa leo kila mmoja wetu kumwelekea Mungu kwa maombi, kuomba Roho Mtakatifu. Kwa nini unahitaji kuomba katika Roho? Jambo la pili, Roho Mtakatifu huwaombea watakatifu. Roho Mtakatifu huwaombea watakatifu. Turudi tena kwenye somo letu. Tusome Warumi 8:26 hadi 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea. Oh, mpe Bwana makofi. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Umeona, maombi yake yanakwenda zaidi ya maneno tunayoweza kufanya nini? Kutamka. Na yeye anaugulia, anaugua. Neno lilotumia kuugua, tafsiri za Kiingereza inasema groaning. Yaani ni namna fulani kama ya kuhisi hisia za maombi mazito yenye kilio ndani, hisia nzito inatokea kule ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa ambaye anakuja kushikamana na roho yako, anaanza kukuongoza katika maombi hayo. Na kwa sababu yeye yuko pamoja na roho yako, anakupeleka kwa Mungu na shida yako, alafu anakuombea kwa maneno yasiyoweza kutamkika. Ulianza labda kwa maombi ya kusema, Mungu, mimi shida yangu ni 1, 2, 3, naomba unisaidie, nisaidie Bwana, sijui hata namna nikuelezeje. Unasikia Roho Mtakatifu ameingia, ameshika ukanda, yeye anaanza sasa kuomba. Ulishaomba hiyo? Pengine ulikuwa na changamoto fulani, unapoanza kuomba unaona kama hii kitu ngumu sana, unatamka unaona kama jiwe fulani hivi ni jambo zito gumu, lakini unapoanza kuomba na Roho Mtakatifu unaona ni kama gari ambayo ilikuwa haina oili, sasa oili inaingia. Unaona ulaini wa steering yako, maombi yako yanakuwa mepesi, yanaenda yanatembea, hata uoni kama unataka umalize maombi hayo. Unaendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Ndio maana mahali fulani Yesu akasema, kajifungie chumbani kwako uombe. Kuna wakati mwingine unahitaji muda wa chumbani, wewe na Mungu wako, ili uombe na uombe bila kusitisha, kwa sababu Roho mwenyewe sasa anakuwa ameingia katika maombezi. Ni neno linalotumika maombezi, interceding, intercession. Na Biblia inatumia neno hilo hilo kusema Yesu yuko mkono wa kuume kwa Baba akituombea, interceding for us, akituombea. Sasa Roho Mtakatifu bega kwa bega na roho zetu anatuombea. Hatujui kuomba, lakini Roho anapokuja tunaanza naye maombi, anatupeleka kwenye maombi safi, maombi sahihi. Mstari wa 27 anasema nini? Mstari wa 27, angalia ni alivyopambanua. Anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Mungu. Huwaombea watakatifu sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. For he prays for the saints in accordance with the will of God. Anawaombea watakatifu sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kuna wakati sisi tuna mapenzi yetu, lakini kumbe Mungu naye ana mapenzi yake. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja akashikamana na wewe, anakupa amani kuombea jambo hilo sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu ni maumivu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Au nataka kusema kwa vipi? Yesu alipokuwa Getsemani akiomba ile sala yake ya mwisho kabla ashikwe na adui zake na kwenda kusulubiwa msalabani, aliomba akijua kwamba saa imefika. Saa imefika, akasema saa ya ufalme wa giza imefika, lakini ushindi upo. Akaomba, Biblia inasema kwamba akaomba sana, akaugulia, akatokwa jasho, uso wake ukabadilika.
Hata jasho lile likawa kama matone ya nini? Ya damu. Ndipo akasema, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Haya yaliyo mbele ni magumu sana. Anaiona dunia yote na dhambi zake zinawekwa juu yake. Yeye asiyejua dhambi anafanyika kuwa dhambi. Anaona dhambi zote zinawekwa juu yake, na adhabu ambatanifu ya dhambi hizo, adhabu iliyo sawasawa na dhambi ya dunia analetewa yeye. Ni kitu kizito ajabu. Akasema, ikiwezekana Baba, hiki kikombe kiniepuke. Lakini nasema haya kwa sababu mwili u dhaifu, lakini roho inapenda. Basi kama ni hivyo, mapenzi yako yafanyike. Na mapenzi ya Mungu ilikuwa kwamba lazima afanye nini? Afie ulimwengu, atuokoe. Akasema basi weka tu hapo, hicho kikombe hakitakuepuka, na kwa sababu ushasema mapenzi ya Baba yatimizwe, mapenzi yangu ni kwamba utapita katika hiyo. Na Yesu alipita, akasema na utoa uhai wangu mwenyewe kwa hiari, na nitaurudisha. Akatoa uhai, akatufia msalabani. Lakini haikuishia pale, tukapata wokovu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, naye ametukuzwa juu mbinguni, amepewa jina kuu lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni Bwana. Mbona mapenzi ya Mungu? Kuna wakati mwingine mapenzi ya Mungu yatakuwa ni jambo gumu katika maisha haya ya kawaida, lakini kwa sababu umejipanga na Roho Mtakatifu utapita na usukani utakuwa laini, utaenda. Mpe Bwana makofi kwa hilo. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hufanya maombezi kwa ajili ya watakatifu, au huwaombea watakatifu, na huwaombea sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana amefanana na Yakobo kule, mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Aha, kuomba vibaya ni kuomba kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Jambo la tatu ambalo kwa nini unahitaji kuomba katika Roho ni kwamba waamini au watu wanaomwamini Yesu wanatiwa moyo kuomba katika Roho kila wakati. Kuomba katika Roho kila wakati. Tusome sasa Waefeso ambayo tuliisoma 6:18. Sehemu hii ni sehemu inayoelezea sura hiyo ya 6 kuanzia mstari wa 10. Inasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kupambana katika siku ya uovu. Na kati ya zile silaha zote za Mungu ni maombi, na anasema maombi hayo pia yawe maombi ya aina hii. Hebu tuangalie hapa mstari wa 18. Kwa sala zote. Umeona kuna sala zote alafu na maombi, mkisali kila wakati katika Roho. Kwa hiyo unapofanya sala zako na maombi yako, lakini pia usali katika Roho, upate muda wa kusali katika Roho kila wakati. Kwa hiyo kuomba katika Roho liwe ni jambo la msingi kwa maisha yetu kama Wakristo kila wakati. Tafsiri za King James anasema always praying in the Spirit, always. NIV anasema praying in the Spirit at all occasions, all occasions, nyakati zote. Kwa hiyo si masimulizi ya kusikiliza kwamba nilipokea Roho Mtakatifu akaniongoza kuomba, niliomba siku ile ise niliomba, na siku hizi vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka tukio fulani huko nyuma, mke wangu ni shahidi. Tukiwa pale nyumbani tunaomba, tulikuwa tunaishi na mama yetu miaka hiyo ya nyuma, na mimi na mke wangu na mdogo wetu naye pale, halafu mama yangu alikuwa pale na wadogo zangu, mdogo wetu wa kike. Sasa wakati tunaomba, haleluya, tumepiga magoti, ni sala ya jioni. Si sala ya jioni tunasoma neno, halafu tunapiga magoti, tunaanza kusali. Tukianza kusali, Tunajazwa Roho Mtakatifu, wakati mwingine tuanza kuomba kwa lugha, tunaomba na nini. Ninakumbuka mama yangu alikuwa hajaokoka. Anaona tunaomba, tunaomba. Sasa katoto kake kale ka mwisho anakapenda sana. Anasema sasa hao wanaoomba hivi, anaona wanaomba katika roho. Sasa yule mtoto wake wa kike alikuwa anaomba kweli, anaanza kutembea kwa magoti. Yesu nisaidie. Yuko kwa magoti pale, nisaidie, anaanguka, analaza kichwa chini. Hey, Yesu. Mama sasa anaogopa, sema mtoto wangu amekuwaje huyu? Anakuja pole pole, ananyanta. Sisi tunasali. Anafika mpaka kwa yule mtoto wake, anamshika, anamfungua macho ili aache kuomba. Yeye yupo anaomba tu. Anasema sasa mtu anamshika, anamtikisa tikisa. Anajua sisi tukimwangalia namna ile tutamuondoa pale. Lakini ana hofu. Lakini kitu ambacho nilikuwa naona ni kwamba kila mtu anajimimina mbele za Mungu. Kwanza analilia nafsi yake. Nilikuwa nasikia maombi yanayofanywa na kila mtu, Mungu nisaidie, unisaidie. Kila mtu analilia kwanza nafsi yake. Ndio baadaye hata nikimsikiliza mke wangu, hata mimi mwenyewe sianzi kusema, Mungu mke wangu, naanza Mungu nisaidie. Huu ndio ukweli. Maana unaanza kumlingana Mungu wewe. Na ndipo hapo unaweza ukaona na mahitaji ya wengine. Tunamhitaji Roho Mtakatifu na kuomba katika Roho wakati wote. Fanya maombi yako, lakini pata hako ka nafasi, hako ka kipande, hako ka uzoefu. Ni uzoefu wa ajabu sana, utakupeleka kwa Mungu. Na unapofanya maombi yako katika hali hiyo, unapata ujasiri wa kiroho, divine experience in your life. Unapata uzoefu wa kimungu katika maisha yako. Unatembea na ujasiri. Kama unaanza siku, au kama ilikuwa jioni unamaliza siku, au kama ilikuwa Jumapili umeenda kanisani, unapotoka, yani unaona mambo yote kwa Bwana yanawezekana. Bwana hata niacha, maana umemsikia akiwa pamoja na wewe, akishuhudia pamoja na nafsi yako. Nipende kuwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza katika mchana wa leo, na Mungu atubariki sana. Maombi yetu iwe kwamba Bwana, nipe Roho wako awe msaada wangu, anisaidie katika kuomba. Ndio maana Paulo alisema katika kitabu cha Wakorintho, akasema nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho yangu. Bwana asifiwe sana. Anataka iwe wakati mwingine roho yake connect na Roho Mtakatifu, aombe. Kuna wakati mwingine wa kuomba kwa akili, unasema Baba, nyumbani mikate haipo, nisaidie, najua wewe una uwezo wa kunipa mikate. Ukaeleza hiyo hapo, naongea ni kwa akili, kwa kuzingatia mambo ambayo Mungu amesema. Amen. Lakini kuna wakati unaweza ukazama katika roho na roho yako ikaconnect na Mungu, na ukampa Roho Mtakatifu akaomba kwa kuugua kusikotamkwa kwa maneno. Anaweza akakuwezesha ukaomba hata kama ni kwa lugha yako ya Kiswahili, lakini katika namna ambayo ina mvuto na msukumo wa Roho Mtakatifu. Bwana atubariki na Mungu awe pamoja nasi, tuendelee kumfurahia na kumshiriki. Tunaweza tukasimama pamoja.